Kwa hii mada ya madaktari, shida ambayo saa hii madaktari wanapitia ni Nakhumicha na Wetangula. Hakuna mtu mwingine hii shida iko, sababu siku hizi Nakhumicha hajakuwa akienda kushughulikia maneno ya madaktari, anapambana na Wetangula kwenda kusumbua gavana wa Trans Nzoia huko, ati sijui siku hizi nimeona ni kama natembea yeye pia yeye amekuwa CS wa kushughulikia madaktari. Mimi nataka kuambia huyu mama, hata kama Wetangula kuna kitu ulimulipa, na sasa unataka Wetangula arudishe mkono, tafadhali shughulikia maneno ya madaktari kwanza. Na niliona Oparanya akiambia huyu mama ukweli, alimwambia daktari amesoma kumuliko. Hata sijui walitoa wapi huyu mama, waliokota kwa msitu gani wakaleta akuwe CS. Sisi wenyewe watu wanasumbuka huko hospitali, mama akopisa na randaranda huko akitengiza kiuno kiuno akitingizia Wetangula, na sisi watu wanaumia huku. Mimi naambia Rais William Ruto, unajua wewe nakusupport. Bwana, vuta huyo mama kazi aende nyumbani. Hatutaki kujua ametoka pande ya Western. Watu wenye wanaumia wote hii Kenya si Waluhya. Mtu aende nyumbani. Kitu ingine mimi nataka kuingia ni hii. Mimi niliambia Moses Wetangula aende nyumbani na aache kusumbua asiki. Ati yako na deal, ati ya kuanza kucampaign, ati akwe kingpin ya Western. Unajua saa hii anataka kuanza kupiga paka Musalia Mudavadi ati wanapimana nguvu. Mimi niliwaambia hivi watoto wetu na Waluhya munisikize. Hapa mimi sitatoka. Waluhya munisikize. Imefika wakati sisi kama jamii, we are the first population. Sisi ni wengi sana hata kuliko Wakikuyu. Lakini kuna madharau ndogo ndogo siku hizi imekuja, ati Mluhya kimpea unga ati ameshiba, hiyo maneno ingine hataki kujua. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Sasa saa hii sisi kama jamii 2027 inapofika lazima tutakuwa kwa meza kubwa kudiscuss maneno ya hii nchi. Hakuna siku ati kila siku mtu anaenda Wetangula ati na Musalia Mudavadi, ati imagine watu wakubwa wameshiba mzuri wanaenda kudiscuss 30%. Ujinga ya mwisho sijaiona hii Kenya. Kama jamii kubwa hii Kenya lazima tudiscuss maneno ya deputy president ama upresident. 2027 lazima tukue kwa hiyo meza. Hii maneno ya kudiscuss maneno ya 30% Wetangula na bibi yake wakule na wakwende kabisa. Hatutaki mchezo raundi. Na watoto wetu, kama mnanisikia Waluhya wenzangu, tuungane tutoe Wetangula aende nyumbani. Sisi tushachoka na hivi hawa watu wawili Wetangula na Musalia wametuchokesha. Wetangula amekuwa kwa siasa 30 years. Musalia Mudavadi amekuwa kwa siasa 40 years. Mimi sijazaliwa. Bado wanang'ang'ania 30%. Na mimi nalaumu Mungu sana, nalaumingi Mungu. Mungu aliweza kuua Wamalwa. Wakati Wamalwa alikuwa amefikisha watu Waluhya Canaan, Mungu akamchukua. Na wale watu walikuwa wanataka Wamalwa wakufe ni wale wanaongoza Ford Kenya.
Hata parliament ile ya huko juu, mtu akiingia atumeanza kusalimia namna hiyo na motion inaendelea, haileti picha mzuri. Let's respect those who are speaking on the floor. Kwa sababu ukiona tunafanya kitu ya ujinga, tunaweza toka hapa tuende kwa nyumba zetu.
Yes, Mr. Speaker.
Hii heshima lazima ikuwe kwa parliament. Sasa wewe mnasalimia na kila mna draw attention kwa watu wengine. That means